Ya madini ina wajibu wa mambo matatu kwenye uchumi. Moja, lazima ilete ajira kwa Watanzania. Hauwezi kuwa na ajira kwa kumpa mtu mmoja leseni 700. Mbili, ni lazima ikuze uchumi wa nchi na kujenga utajiri, wealth creation kwa Kiingereza. Tatu, iwaondolee umaskini watu. Sasa mmekaa juu ya utajiri mkubwa huu, mnajisifu sisi wanne Afrika kwa usafirishaji wa dhahabu. Haya, halafu ukiwa wanne, halafu watu waliomo kwenye sekta mle hawana, hauwezi kuona maisha yao yanabadilika. Sasa na hata hapa Kigoma wako watu wengine wala ambao matishio ya leseni zao kufutwa zipo, nenda mwambie kabisa, nimekuja kukwambia na mkono nimenyosha juu, haki ya Mungu, ukinipa rehema ya kipindi hiki, rehema anatoa Mungu samani, ukinipa msamaha wa kipindi hiki nitaanza kazi. Hata kama umekwama, lete taarifa. Unajua sheria ya madini nzuri mno. Wewe peleka taarifa, kipindi hiki nimeshindwa kuendelea kwa sababu 1, 2, 3. Ukipeleka taarifa hakuna mtu atafuta leseni yako. Kwa na lenyewe RMO liangalie, wasaidia wa watu wanatakiwa wajione kama hapa ni nyumbani kwao na waishi kama Watanzania daraja la juu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nachukia mno kufanya siasa kwenye maisha ya watu. Wako watu walikopeshwa pesa, rafiki yangu, wakapotea. Na walivyopotea, walivyokuja kutafutwa, mwingine alishabadilisha na biashara kabisa, hayuko kwenye madini, anauchanja sokoni, anauza nyanya. Kesho nguvu ya kupeleka hizo pesa unaitoa wapi? Tumeanza na mguu mbaya wa imani, tutafanya mguu wa imani, tupunguze malalamiko wale ambao wanadhani. Mimi nikuulize Lista, kwa mfano, Lista, wewe hujawahi kukopeshwa na benki? Mbona hapa hamsemi? Tukienda kwenye magrupu yenu ya WhatsApp waga nasoma, ni kana kwamba haya mabenki yamewabandon, mabenki yanawakopesha, yanachohitaji ni uhakika tu wa hela hiyo kurudi. Na mimi ndio dalali mkubwa wa mabenki na wachimbaji. Sasa hivi tulikuwa mabenki yote haya wachimbaji wakubwa wote wanakopa hela nje ya nchi. Tumebadilisha huo mfumo, wanakopa ndani mpaka GGM huyo. Milioni dola milioni 250 kakopeshwa na mabenki ya ndani. Miradi mingine mikubwa wanakopeshwa na mabenki ya ndani. Wenye erosion, wenye plant, wanaochimba, wenye leseni wako wengi wanakopeshwa na mabenki ya ndani. Hebu tuwe waaminifu katika kidogo tulichonacho, mabenki yatakopa. Wakati serikali inaangalia utaratibu mzuri wa kuwakopesha watu bila kupoteza fedha zake. Jambo ambalo tutalifanya kwa haraka ni kuendelea kuwafanyia utafiti maeneo mbalimbali ya wachimbaji. Jambo ambalo tutalifanya kwa haraka ni kuendelea kuwafanyia utafiti maeneo mbalimbali ya wachimbaji wanapochimba. Ndio maana tumekuja na mtu wa GST. Mtupe muda. Jamani, nchi tumefanya utafiti ndio. Tumefanya mapping ya madini ya nchi imefanyika 100%. Utafiti wa awali wa nchi nzima kujua madini yako wapi umefanyika 96% nchi nzima. Utafiti wa kina wa kujua wapi kuna nini kwa umbali gani kwa kiasi gani 16%. 84% hatujafanya. Ndio sasa tunakusanya nguvu tuanze kufanya utafiti wa kina. Hata hii yote mnayochimba hii ni utafiti ambao ni wa 16% peke yake. Tukipandisha tukafika hata 40%, tukajua mashapo tulionayo, wachimbaji wetu watachimba kwa zaidi ya miaka 50 bila matatizo. Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, wachimbaji wadogo wako kwenye moyo wake. Tena anawaita wachimbaji wangu wadogo. Anawapenda na kuwathamini sana. Anatamani kuona changamoto walizonazo wachimbaji hawa wa Kigoma na mahali kwingine kote nchini, changamoto zao zinamalizwa kwa haraka. Ziko changamoto za kisheria, mama ameamua kurekebisha hata hizo sheria zilizokuwa zinakwamisha shughuli zenu za wachimbaji wadogo. Ziko changamoto za kitozo, mama ameamua kufuta baadhi ya tozo ili wachimbaji waweze kupata manufaa. Lakini ziko changamoto za kiusimamizi, mama anaendelea kutupa miongozo ya kila mara vitu gani tufanye ili sekta iweze kukua. Kwa hiyo nimewaleteni salamu zake yeye mwenyewe rais wetu kwamba Anawapenda na kuwajali. Anachotarajia kwenu mambo mawili makubwa. Kwanza, mumwamini kwamba hamtarudi nyuma wakati wake, anatamani mwende mbele. Lakini pili, anataka kuhakikishia kwamba kila jambo lililo ndani ya uwezo wa serikali la kuwafanya wachimbaji wafanikiwe atalifanya kwa haraka, na mfano wa hayo nitaeleza hapa mbeleni kuhusiana na changamoto mlizozieleza. Mwaka wa fedha uliopita tulipangiwa kukusanya fedha na tumekusanya fedha zaidi ya bilioni 622. Fedha hizi kwenye historia ya uchimbaji madini hatujawahi kuzikusanya. Tulianza huko nyuma tulikuwa tunakusanya bilioni 168. Baadaye mwaka wa jana, mwaka wa juzi ule tukakusanya bilioni 585. Tukawa tunajisifu kwamba tumevunja rekodi haijawahi kutokea. Mwaka huu wachimbaji hao wametusaidia sana. Tumeshakusanya bilioni 622. Na hii nataka niseme wachimbaji wadogo wamekuwa wachangiaji wakubwa sana. Kwa kama kuna kitu kinaniuma ni kuona wachimbaji wadogo wanapata usumbufu wakati wao wanalipa kodi tena kwa fedha zao. Najua kundi hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndilo kundi ambalo linajinyima kiasi kidogo cha fedha walichonacho, wanawekeza wakiwa na mashaka makubwa ya kupoteza ili waweze kutulipa kodi. Tunataka uhusiano kati ya mchimbaji na afisa wa serikali uwe uhusiano wa mteja na mtoa huduma, kwamba mteja ni mfalme, akija mpokee vizuri, aione huduma hiyo kwamba ni amana kwake, asiondoke na manunguniko. Na hiki nimekuja Kigoma kuambia kwamba kama kuna changamoto yoyote ya kimahusiano, ya manyanyaso na usumbufu wowote kwa mchimbaji, tuambiane mapema. Serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan inataka kuwapa raha wachimbaji katika kipindi chake cha uongozi. Na mimi nawaambia wachimbaji wa Tanzania, ninawaambia wachimbaji wote mlioko Kigoma, mama kwenye sekta ya madini mimi niko hapo, ndo nayepokea simu zake na kupata maelekezo. Baada ya makamu wa rais, baada ya waziri mkuu kwenye sekta ya madini, ananituma mimi mara nyingi, na mimi natumwa na viongozi hawa watatu hapo juu. Sikuja hapa kusema haya nipigiwe makofi. Nataka niwaambieni, rais anayejali sekta ya madini na anayetaka kuona inafunguka sekta ya madini, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa mfano mkubwa, na niwaombe tumuombee kwa nguvu zote. Yajayo ni bora zaidi na yanafurahisha kwenye sekta. Zile changamoto mnazoziona, mimi Doto Biteko nimeziona nyingi, nimeona zinavyoshughulikiwa na nimeona zinavyoishi. Tawapeni mifano michache. Hivi leo Tanzania imekuwa mwalimu wa baadhi ya mataifa kwenye usimamizi wa sekta ya madini chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ninaamini tukiweka utafiti kidogo, tukaongeza na uwekezaji kidogo, mimi nataka niwahakikishieni kwamba tutakuwa wakusanyaji wakubwa. Na tunapoenda ni wapi tunataka, pamoja na uwepo wa wachimbaji wadogo, basi na wachimbaji wakubwa na watu wakaribishe. Iko kampuni nataka kujenga kiwanda cha simenti. Kuna sababu gani ya kumnyima leseni mtu anataka kujenga kiwanda cha simenti? Na sisi Kigoma tunazo rasilimali za ujenzi wa kiwanda cha simenti. Tusitegemee simenti kutoka Tanga, tuwe na kiwanda hapa Kigoma, watu wajenge simenti. Kwa nini? Rasilimali inayoweza kuzalisha simenti tunayo. Na sisi kama Wizara ya Madini tuko tayari kuwapatia leseni watu wa namna hiyo. Wito wangu kwa wana Kigoma, tuwape ushirikiano. Na nafurahi kwamba mkuu wa mkoa na serikali yake na wilaya zote ziko tayari kuwapa ushirikiano wa wawekezaji. Hapa Kigoma tuna mradi mkubwa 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 sana ambao umelala miaka mingi toka wakati wa Mjerumani wa kuchimba madini ya niko kule Uvinza. Mradi huu toka miaka hiyo haujawahi kuendelezwa. Tunataka na wenyewe uendelezwe, kwa sababu niko duniani imepanda bei sana. Niko inahitajika kwa ajili ya kuzalisha mabetri. Mnaona gharama za mafuta zinavyopanda zinavyoathiri uchumi. Dunia inashindana kuzalisha magari yanayoendeshwa kwa betri sasa hivi. Wahame kwenye matumizi ya mafuta waje kwenye betri. Sababu mbili: moja, gharama ndogo, lakini mbili, wahifadhi mazingira. Nchi zenye niko sasa hivi zinaangalia madini hayo kama madini ya kimkakati. Lazima na sisi tuwahi tuone madini hayo tunayachimba kimkakati. Sasa kuliko kumwachia mtu akakaa na leseni yuko mbali na sisi, yeye yuko huko anatafuta mnunuzi, ni bora tusukume watu waje wawekeze, miradi hii itokee, Kigoma ifunguke.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumza.